Instagram yake, na wadau wengi sana wameweza kucomment, lakini pia akiweza kuandika the return of the king. Kesho atakuwa live kabisa kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini hapa akisema nchi na vilivyomo inshallah kesho Jumatatu saa 5 asubuhi vinakwenda kuhutubiwa kutokea hapa Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Baada ya Haji Sunday Manara El Bugatti ambaye alisimamishwa kwa kipindi kirefu sana kulitumikia kandanda ama kusemea mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, wengi wameivamia peji yake na kucomment na kutoa comment mbalimbali, akiwemo aliyekuwa DC wa zamani wa Kisarawe Jokate Mwegelo, yeye akisema Manara ni mmoja tu, all the best brother. Lakini Haji Manara hapa akimjibu na kusema shukrani sana my sister. Lakini Petimano wa Kuachi yeye akiandika buga. Lakini Auntie Ezekiel oyo, hongera sana maikaka kwa ala hakuna kubwa, akiweka na viimoji vya kutoa kama saluti. Lakini hapa Haji Manara pia akamjibu akasema kabisa dada. Lakini mwingine anasema Kings back, moto utawaka, mji uchangamke, mwe tulikaa kinyonge sana. Zote ni comment hizo za Haji Sunday Manara Bugatti baada ya kuposti the return of the king. Lakini mwingine akisema hapa huyu anasema alhamdulillah, hii ndio maana ya subra. Lakini huyu akisema Bugatti Veyron. Lakini huyu mwingine hapa wakitoa comment zao mbalimbali amesema buga, akiandika hivyo tu. Wapo watu wengi sana walio comment. Huyu mwingine anasema Manara ni mmoja tu Tanzania hii. Lakini moja ya comment ambayo imezua mijadala mingi sana ya akili 5,000 amesema isijekuwa Manara aliwahi kumla binti wa Mzee Magoma, maana Mzee Magoma hampendi Manara, sijui kwa nini. Anyway, ili welcome King Haji Sunday Manara huyo akisema hivyo ni El Bugatti baada ya kucomment katika peji ya Haji Sunday Manara. Hii yote ni baada ya ukimya wa muda mrefu sana wa Haji Sunday Manara. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, kesho ndo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limemfungulia Haji Sunday Manara baada? Na hii inaonyesha kwamba mpira wa Tanzania ulimisi sana Haji Sunday Manara El Bugatti. Na hapa Anko Zumo yeye akiweza kuposti vimoji vya moto, lakini pia akiandika buga. Lakini wengi wanajiuliza Manara ni rafiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, lakini pia naye akiweza kucomment hapo kwenye peji yake ya Instagram. Lakini imeonekana Manara ni moja ya wasemaji wenye mvuto sana baada ya kutoka timu ya wekundu Msimbazi Simba na kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia. Sasa Mzee Magoma pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kumsema Manara kwamba Manara ni mdudu. Sasa je, kesho anakwenda kuzungumzia issue yake na Magoma. Mimi na wewe hatuna majibu. Endelea kufuatilia channel hii kwa ajili ya kuweza kupata update nyingi sana kuelekea kwenye kikao cha kesho ama mkutano wa kesho baina ya Haji Sunday Manara na waandishi wa habari. Kipi ambacho kitajiri tutakuletea hapa. Cha msingi endelea kusubscribe na kufuatilia channel hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania, Boy from TKY. Usisahau kusubscribe channel hii mtazamaji, ili upate taarifa nyingi zaidi za michezo na taarifa kadha wa kadha.